Habari, kama ndo unajiunga nami, channel yetu ya Volcano Channel, usisahau kusubscribe, kulike, kushare, kucomment kwa ajili ya kupata video mpya mpya. Leo tutajifunza jinsi ya kutengeneza na kutumia Telegram. Jinsi ya kutengeneza na kutumia Telegram. Cha kwanza kabisa cha kutakiwa kufanya, utaenda kwenye Play Store, utafungua Play Store, halafu kitu kitakachofuatia ni ku search neno linaitwa Telegram. Telegram. Hii hapa ya kwanza Telegram, utabonyeza. Haya, uta install. Ni hapa ya kwanza inaonekana, uta install. Ina MB 29. Cha kwanza kabisa hakikisha una nafasi ya kutosha kwenye simu yako. Uta download. Utasubiria kwa muda kidogo. Telegram ni moja ya mitandao ya kijamii ambayo ni inafanana na matumizi yake ni kama Messenger. Muundo wake unafanana sana na Messenger. Hii unaweza ukampigia mtu, ukamtumia message, ukamtumia taarifa zako za siri, labda document nini, vitu vingine vingi. Hasa hasa maofisini wanapenda kutumia sana Telegram. Telegram. Zile nyaraka za siri za ofisini watu wengi hawapendagi kutuma kwa kutumia mitandao mingine ya kijamii kama labda Facebook, kama WhatsApp, Messenger. Wanapenda sana kutumia Telegram za maofisini, hizo mfano na dokumenti zako na nini. Lakini mbali na maofisini unaweza kuwasiliana na mtu kwa njia ya kawaida tu, unawasiliana naye, unampigia video call, unampigia audio call, unamtumia voice note, video note pia inawezekana. Hii kidogo ipo tofauti, ipo juu kidogo. Unaweza ukajirekodi video ukamtumia mtu. Na ipo kama Messenger, haina utofauti sana na Messenger. Tusubiri ifunguke kwanza kidogo, mtandao nao upo chini kidogo. Mitandao ya kijamii ni ipo mingi, ipo mingi sana. Mitandao ya kijamii unaweza kaitafuta, ni mingi mno. Kuna Telegram, kuna Facebook, kuna Twitter, kuna Veka, kuna Viber, kuna ipo mingi mno. Unaweza kaiorodhesha hadi kesho ukashindwa kuimaliza. Kwa hiyo hii Telegram ni moja ya mtandao wa kijamii ambao unatumika kwa kuwasiliana. Kuwasiliana labda na mtu wako, labda mtu fulani kwa sehemu fulani unawasiliana naye. Hii ni Telegram inatumika. Sasa twende tukaangalia jinsi ya kujisajili na kuanza kuitumia. Unajisajili na kuanza kuitumia. Haya, unaanza hapo, unabonyeza kwenye open. Hapo kuna unaweza kaangalia angalia hapo, labda kuna vitu maelezo elezo wamekupatia maelezo elezo, lakini si ya msingi sana. Maelezo elezo unaweza ukayasoma au usiyasome. Hapo tutakuwa tumemaliza kwenye maelezo. Tuta starting messaging. Hapa please allow Telegram to receive calls, allow, continue. Allow Telegram. Unachagua nchi yako ambayo upo, au kama hutaki kuchagua nchi unaweza ukaanza tu pap, inakuletea labda ni nchi gani. Mfano mimi naweza nikaanza labda 255. Hapa inaniambia ni nchi gani, ni Tanzania. Anaweza kajisajili sasa 74 5 83 9 7 9 70 kama hivyo. Wataniletea ni namba yako ipo sahihi, nitasema ndio. Alafu wanasema please allow Telegram to read the call log so that we can automatically enter your code for you. Kwa hapo uta allow, uta continue. Nasubiria kodi.
Kwa mimi nilikuwa nishajiunga, basi ndo hivyo ishafunguka, ndo kama hivyo. Watu wangu wa karibu ndo kama hao hapo ambao na namba zao ndo kama hao, wapo wengi. Basi kitu kama hicho ndo hivyo, ni rahisi sana kujiunga na Telegram. Code ulionitumia ndo hii hapa. Ni hivyo tu, tushamaliza, tumeshajiunga. Kwa hapo unaweza ukatumia ukafanyaje, ukamtumia mtu yote labda hai labda au nini, ukampigia, kuna kumpigia hapo. Hiyo ni audio call. Pia unaweza ukaibadili ikaenda kwenye video call. Ni kama hivyo, unaweza ukashare pia video, unaweza labda una rafiki yako mwingine, unaweza ukashare kwa mtu mwingine. Kwa kuwa mimi sihitaji sana, nilikuwa nakuonyesha, basi tuishie hapo. Alafu pia unaweza ukarekodi, una sweep tu juu hii, ukiona hivi unarekodi video hapo, baadaye unatuma. Hicho ni video, umerekodi video. Au unaweza ukarekodi audio ya kawaida alafu unatuma vitu kama hivyo. Hivyo ndivyo inavyotumika Telegram. Kama kuna swali lolote, karibu sana. Channel ni Volcano Channel, usisahau kusubscribe, like, kushare. Hadi wakati mwingine, kwa heri.